Hao ambao pia waliimba pale. Oh, yule Alvarez hakuwa, si alikuwa pale.
Walikuwa lakini yeye amekera kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji wa Chelsea wengi wako na asilia ya
Ah, sasa ndio nyinyi nanyi mko na huko. Eh, eh, oh.
Yeah.
kutoka Afrika
Kwa hivyo pale Man City hapana.
wako, lakini tunazungumzia asilimia kubwa.
Ninyi ndio maana mtamaliza namba 8 nyinyi.
Ah, sisi hatumalizi namba 8. Sisi tuko vizuri tu.
Twende.
Ah, huu msimu hata wanakwenda relegation.
Sisi hatuwezi enda relegation.
Anyway,
Sisi tuna heshima kubwa, maanake tumeshinda ubingwa wa klabu bingwa Ulaya recently. Hakuna timu ya Uingereza ambayo recently imeshinda klabu bingwa Ulaya.
hiyo recently ni mwaka gani? Ngoja, hiyo recently ni mwaka gani?
Jibu ni mwaka gani? Wewe unajua tulishinda mwaka gani?
Sasa recently mtokee mwaka gani?
Nyinyi mlishinda mwaka gani mwisho? Halafu sisi tulishinda mwaka gani?
Kwani sisi tumeongea?
Sema.
Sisi hatujasema.
Sasa sema.
Sisi tunataka kushinda kombe sahihi.
Sasa ndio hivyo, tuko recently mwaka 2021 sisi tumeshinda kombe la klabu bingwa Ulaya.
Unafikiri sisi tunaongea?
Tumeshinda FIFA Club World Cup.
Angalia wewe, wacha kutuletea habari za kipoyoyo hapa.
So ni timu ambayo tunaweza tukaizungumzia. Ni timu ambayo tunaweza tukaizungumzia.
Angalia Karusha, angalia pale Manchester pale.
Hatuwezi zungumzia timu ambayo sijui ilichukua miaka gani.
Sawa, pale Manchester pale Old Trafford kuna mtoto ameingia pale. Sawa, sasa hizi ndo habari hizi. Nzuri nzuri tu. Kuna mtoto ameingia.
Kwani lazima tuzungumzie watoto tu wa Manchester kila siku?
Kuna mtoto ameingia. Chido Obi Martin. Sawa.
Wewe ametoka Arsenal.
Sasa kuna katoto pale. Tuongee hawa kuhusiana na watoto, si tuambie hapa vitu vya hadithi za hadithi za nini?
Si Chelsea pia kuna watoto. Si Chelsea ni watoto.
Sijui Alfa.